Baadaye nilipoenda sasa tena pingamizi lingine, maana naenda narudi katika masimulizi, msishangae.
Haina shida.
Pingamizi ya kutoka Songea kwenda kule, kumbe ndugu zangu wamekaa kwamba akifika hataenda.
Yaani ukimaliza sasa
Natoka nani sasa? Nimetoka
Maua.
Mahanje.
Ndio.
Nimeenda sasa likizo ili nijiandae niende Maua.
Ah.
Sasa ataenda. Nani atampa hela nini? Akasema hiyo hapana. Bahati nzuri sasa mama alipewa uhusia na baba kwamba yule mwanafunzi yule aliyeamua yule, msimsimamishe kwa chochote na wala msimuingilie kwa chochote, aamue yeye mwenyewe.
Oh.
Akiona kwamba hataki atasema, lakini kama anaendelea yeye, msije mkamsababisha chochote, mkamwambia si nini nini, hapana. Kwa hiyo sasa mama nilipofika alianza kulia, amelia we, amelia. Nikasema sasa nikilia na mimi sasa tutaongeza kilio kwa mimi nijikaze.
Kilio zaidi.
Amelia, amelia, baba yako amenipa kazi. Kazi ya gani mama? Kukulea, kwa sababu amenipa wasia huu na huu na huu na huu. Kwa mama akawa amekubali sasa
Takubali maneno ya baba.
kwamba sasa inabidi nisome, na wenzangu wamekataa, hawataki, lakini mama anasema utasoma labda niwe nimekufa. Kwa kaa nimenipa moyo, pamoja na kusema kwamba bado yuko Lasi Church. Kwa hiyo na kule walikonipokea nilipoenda Maua, nilipata moyo kwamba mama amenikubali, ni ndugu zangu utaona habari, lakini tutaenda.
Ndio. Taenda.
Kwa nikitoka kule nikija likizo, mama ananipokea vizuri. Mama anasema utaenda na utakuja likizo na utaenda na utalipa ada.
Huku mama akiendelea na kanisa lake.
Mama anasema hivyo ndio ananiambia.
Na huku anaendelea na Christ Church.
Huko yuko Last Church. Yuko Last Church. Tulipoendelea mbele, nilianza kumshawishi mama, mama, unajua mwisho wakati wanataka uwe Mkatoliki wewe. Sijui nini sasa ndio hivyo mama, akaanza kumshawishi taratibu. Mwisho wakati akasemaje? Sio kusema, alikuwa sasa nikija likizo tunaenda wote Katoliki. Nikiondoka anaendelea na Last Church.
Anarudi.
Nikija likizo tunaenda wote Katoliki.
Naenda wote Katoliki.
Hasa kule alikuwa anajifunza na aliona ushirikiano mkubwa sana wangu mimi na wale wa Kristo. Naaga, jamani sasa naondoka, si nini na nini. Na wakati fulani watanisaidia hata nauli nini na nini.
Wanampa.
Akaona hawa watu hawa wana moyo, akaacha kule kwake, akaja kuwa Mkatoliki. Kwa mimi narudi nashangaa tu wasema alianza mafundisho na amebatizwa na amechukua jina la Maria. Kutoka tumuitike Maria.
Tumwitike kama Maria.
Sasa ni vizuri. Baada ya hapo tuendelea kusali kweli, alikuwa amekubali kweli kweli kusali.
Ndio.
Tumeenda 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 tumeenda. Nikaanza form 1, form 2, form 3, form 4. Nilimaliza mwaka 1992. Nilimaliza form 4. Kawaida katika shirika inabidi upande hatua. Kwa hiyo baada ya kumaliza nimeenda likizo nyumbani, baada ya likizo nimeenda tena Mahanje, Songea, kufuata malezi ya kuingia hatua ya upostulanti.
Ndio.
Ni kipindi cha walau miezi ile tunaposubiri na matokeo. Matokeo yalipokuja nilifaulu. Kwa hiyo nikawa nimepata upostulanti, nikaenda form 5 tena pale pale Maua.
Pale pale Maua. Kupenda sana Maua.
Kwa hiyo nimesoma Maua, wananipeleka. Kwa hiyo nimesoma pale tena form 5 na form 6. Nimaliza form 6 nikaenda likizo. Nilipoenda likizo nikaenda tena Mahanje kwa ajili ya maandalizi kwenda Morogoro masomo ya falsafa, philosophy. Kwa hiyo nimeenda pale kwa muda mfupi Songea, basi kaenda tena Morogoro. Bado hatujapata matokeo. Yalitukuta huko huko. Baada ya hapo,
Morogoro kule ni shirika la Agustino lina seminari yake au?
hapana, hapo ni seminari kuu wakati huo ambayo ilikuwa inaitwa wakati huo, saa hizi ni Jordan.
Ja.
Wakati huo ilianza Salvatorian Major Seminary. Ilikuwa ni wazo la Wasalvatoriani kuanzisha Major Seminary pale Morogoro, lakini vile vile wakawashirikisha mashirika mengine, wakawa wadau.
Lakini jina likachukuliwa ni Salvatorian.
Salvatorian.
Lakini wadau wapo mashirika haya. Kwa moja wapo shirika letu. Kwa tukawa tumejenga nyumba yetu, tunajenga pale pale Morogoro kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma Jordan. Pana ni wakati huo ni Salvatorian Major Seminary.
Ndio.
Kwa nilienda pale, matokeo yakaja yakawa mazuri. Nikasoma philosophy au falsafa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikapata degree ya philosophy au falsafa.
Ndio. Ya philosophy. Ndio.
Hapo nikaenda hatua nyingine sasa ya shirika unovisi.
Novisi.
Nilifanyia Ufilipino, Philippines, visiwa vya Philippines.
Philippines.
Kwa kule nilienda mwaka 1998. Kwa nikaanza unovisi wangu kule, ambapo nilienda nao, tulianza tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1998, tukamaliza mwaka 1999 mwezi wa 9 tarehe 1. Kwa tarehe 2 tukafunga nadhiri za kwanza. Tulikuwa watatu na wote tumekuwa mapadri wa Tanzania.
Wote mlikuwa wa Tanzania.
Tulikuwa watatu nikimaanisha kutoka huku.
Kutoka huku Tanzania.
Tumeenda kule tumeungana na mmoja ambaye alikuwa ni Mfilipino, tukawa wanne tu wanovisi katika eneo hili. Lakini Watanzania tulikuwa watatu, hawa wote tumekuwa mapadri wa Agustiniani.
Hongereni sana.
Kwa baada ya unovisi nimerudi tena Salvatorian, sasa ikawa Salvatorian Institute of Philosophy and Theology. Taasisi kwa taasisi sasa ya falsafa na teolojia, wanasema taalimungu wanaita kwa Kiswahili siku hizi.
Ikabadilika, ikawa imebadilika jina. Ndio.
Baada hapo nimesoma miaka 4. Niseme kwamba nilipokuwa mwaka wa 3 ule kuelekea mwaka wa 4 nikafunga nadhiri za daima. Nilibahatika kufunga nadhiri za daima siku ya kuzaliwa ya kwangu, siku niliyozaliwa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2002.
Zaliwa kwako. 9
Nikafunga nadhiri za daima. Alafu tarehe 9 mwezi Disemba nikiwa mwaka wa 4 tayari ndio nikapata ushemasi tarehe 9 Disemba. Alafu nimemaliza 2003, alafu nikapata upadri tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2003.
23
Nilipatia Songea sasa Mahanje.
Mahanje
Aliyenipadirisha alikuwa Askofu Mkuu Norbert Mtega wa Jimbo Kuu la Songea.
Tega Songea, kipindi hicho alikuwa ndio yeye.
Ndiye aliyenipa. Basi nikawa padre.
Na hapo ndipo ambapo ahadi na wosia wa baba wakatimia sasa.
Nilipokuwa padri sasa, misa za shukrani zikaisha, nikawa nimepangiwa. Kwa parokia yangu ya kwanza kupangiwa ni parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza.
Mavurunza. Kabla tujaona namna ambavyo ulipangiwa utume baada ya kuwa padri, pengine ningekuwa na swali moja kidogo.
Ndio.
Nakumbuka wakati marehemu baba unamuomba kwenda seminarini, ulimuomba takriban mara 3 na mwishowe akaja akakubali.
Ndio.
Pengine nini ambacho kilikuwa kinakusukuma sana kwenda kwake na kutokuchoka tena na kutamani na zaidi na zaidi kwamba mimi nataka niende seminarini?
Unajua baada ya mtihani, unajua wakati fulani inakuwa kama ni ndoto, alafu unaweza kusema ni ndoto, alafu baadaye ukiona kwamba sio ndoto, basi unaweza kushangaa kuna ukweli fulani katika ndoto hizo.
Ndio.
Kwa baada ya mtihani, karibia matokeo yanatoka, niliota ndoto. Ndoto hiyo nimeota maraisi wa wakati huo ni OAU wanafanya mkutano, lakini cha ajabu wanafanya mkutano huo kando kando ya mto. Sehemu hiyo tulikuwa tunalima kama bustani hivi. Sasa wanafanya mkutano mle na mimi nachunga ng'ombe. Na kweli nilikuwa mchungaji, nilikuwa nachunga ng'ombe wakati huo, ndio wa baba.
Uko Songwe.
Sasa wakati huo sasa siwezi nikaenda nikawarudisha ng'ombe kule ambako wanaenda, ambako wako karibu huko wanafanya mtihani, nani wanafanya mkutano.
Mkutano.
Kwa hiyo nilichofanya nikakaa tu. Wale ng'ombe wakaenda wakala vitu vyote vile vilivyopandwa kwenye bustani hiyo ambayo ni sisi tumepanda. Baada ya hapo wale marahisi wakamaliza mtihani, nani eti mtihani, mkutano.
Mkutano. Ndio.
Wakanipa yale mafyekeo hiyo, fyekeo. Wakaniambia fyeka hapa. Akasema fyeka hapa. Sasa aliposema fyeka hapa, nikashtuka niko usingizi. Sasa Nakumbuka mwalimu aliniwahi kuniuliza, "Hujawahi kuota ndoto?" Nikasema nimeota hii. Hakuweza kutafsiri vizuri. Lakini na kweli alipokuja hapa kwamba kuna aliyepita katika nani shule yetu, lakini bado ilikuwa tunavutwa na kuelekea kwenye seminari.
Alishindwa.
Kwanza kulikuwa na paroko wangu, huyo paroko huyo aliyenibatiza.
Aliyekubatiza.
Mimi nilikuwa bado sijaingia hata Katoliki wala alikuwa anakuja shuleni na Wakatoliki walikuwa na kanisa la Kigango. Kwa alikuwa anasali darasani. Sasa akiwa anasali darasani, mimi nilikuwa nikifika pale wanamuuliza maswali na nini. Mimi nilikuwa nafurahia. Na kwa sababu hiyo anakuja pale na moyo ule, akawa kama ananivuta fulani kuelekea huko. Pamoja na hayo yote, hata baadaye sasa nikiwa Maua seminari kuna ule univuta, unajua tena mtu anapokulea, sasa mimi ningependa niwe kama yule.
Kama ni nani hasa alikuwa anakuvutia?
Kwa pale Maua seminari ni Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu la Dodoma.
Kipindi hicho alikuwa ni mlezi pale.
Wakati alikuwa mlezi, alikuwa vile vile ni mwalimu wangu, ananifundisha. Na wakati huo anaongoza misa mule tunaona. Kwa hiyo anavyohubiri, anavyo yani ile na anavyoimba.
Sauti yake anavyoadhimisha.
Kwa hiyo inatuvutia, unasema ningependa nifanye hivi. Mpaka leo hii hata wakati fulani yani tuni zake alizokuwa anatumia mpaka leo anazitumia na ndio. Kwa hiyo hawa watu hao kule paroko, lakini vile vile katekisa wangu yule wa kigango cha Malonji alinipa moyo sana. Alinipa moyo, yeye si padri wala sio nani, lakini ule moyo tu mseminari naikaribisha, yani kawa kama mimi mdogo wake.
Mpaka ukawa katekista msaidizi.
Licha ya katekisa msaidizi tu, yani niko seminari sasa, mazomeo hayo na nini, yani yeye yuko karibu na mimi.
Ndio.
Nafika pale kwake, nitakula, nitafanya nini. Na wakati fulani atasema kwamba zamu yangu na mimi nilipe, wala nisaidie, ni shopping na vitu kama hivyo. Yote haya.